Makavazi ya Metropolitan Museum of Art ama ukipenda unaweza kaita MIT huko Manhattan ndani ya New York nchini Marekani imeunda na kuonyesha sanamu ya mwanamuziki na mfanyabiashara Robyn Rihanna Fenty almaarufu kama Rihanna. Sanamu hiyo inamwonyesha Rihanna alivyo hivi sasa, yani katika hali ya ujauzito, na mwanamuziki huyo mzaliwa wa Barbados alifurahia heshima hiyo aliyotunukiwa na makavazi hayo kwa kuposti video ya sanamu hiyo kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram na akasindikizia na caption inayosomeka kama ifuatavyo: Shoot down the Met in marble, what more gilded than that? Roll, thank you Met Museum and Vogue magazine for this historic tribute, you all bad for this one. Sanamu hiyo ilionyeshwa kwa mara ya kwanza kwenye hafla ya mwaka wa Met Gala ambapo huandaliwa na jarida la Vogue iliyofanyika Jumatatu katika makavazi ya Met. Met Gala ni hafla ya maonyesho ya mitindo ya mavazi ambayo huandaliwa Jumatatu ya kwanza ya mwezi Mei kila mwaka kwa ajili ya kuchangisha fedha za kufadhili makazi ya Met. Inachukuliwa kuwa hafla kubwa zaidi ya maonyesho ya mitindo ya mavazi ulimwenguni na watu wote maarufu hutamani sana kuwepo. Lakini mwanamuziki huyo Rihanna hakuhudhuria hafla ya mwaka huu, labda kwa sababu za ujauzito na kukaribia kupata salama. Na kilichosababisha aenziwe ni uwezo wake wa kuongoza njia katika mitindo ya mavazi hata wakati huu ambapo yeye ni mjamzito. Maoni na komenti yako iko vipi? Unahisi kama ingekuwa ni Tanzania, mwanamuziki na star yupi ambaye ange deserve kutengenezewa sanamu na liwekwe katika makumbusho? Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.